Inakwamisha Mafanikio. Niposoma kitabu chako nimesoma kweli kwa hisia hii kwa sababu inanigusa.
Ndiyo. Hii tabia ya kutokusamehe kiukweli ni tabia ambayo kimsingi na kiuhalisia ni tabia ambayo inamkwamisha mtu kimafanikio, kwa sababu cha kwanza, ili tuweze kufanikiwa tunawahitaji watu.
Ndio, ndio, ndio.
Cha kwanza tunawahitaji watu. Mungu ameumba kila aina ya watu, na watu ambao wako wanaotuzunguka Mungu amewaweka kwa sababu zake, na kila tukio ambalo linatokea kwenye maisha yetu lina sababu ya kutupeleka juu.
Mhm. Ndio. Mhm.
Sasa wengi huwa hawajui hii siri ya kwamba once zinapotokea au ni kitu gani, watu wamekukosea, wanakutukana, wanakukejeli, wanakudharau, wanakusema vibaya, ile ni sehemu ambayo unatakiwa uwe na utulivu sana, na unatakiwa ni sehemu ambayo mtu unapanda kiwango pasipo kujua spiritually na mentally, physically unapanda kiwango fulani, ila wengi huwa wanapenda kuachwa, wanajikuta wako pale pale kwenye maisha, kwenye level ya maisha, kwa sababu hata kama usipomsamehe huyo mtu, Mungu hawezi kukusamehe.
Mhm. Mhm. Ndio, ndio, ndio. Mhm. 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 Ndio.
Yaani Mungu apingani na neno, anasema kwamba usipowasamehe waliokosea, siwezi nikawasamehe.
Mhm.
Sio, umenielewa?
Mhm. Mhm.
Samehe ili Baba yako wa mbinguni aweze kukusamehe.
Eh, samehe.
Na kitu kingine watu wanasema kwamba mimi siwezi nikamsamehe, amenikosea sana, amenifanyia kitu kibaya sana.
Mhm.
Kiukweli yule aliyekukosea haumii. Kwanza anakuwa amefurahi kwamba nimemfanyia kitu fulani amazing, anikome, alikuwa nijui hivi.
Mhm.
Wewe usipomsamehe, wewe ndio unayebaki na furushi la mzigo, unaumia, unaharibika kiakili, kifikra, moyo wako unakuwa na uchungu muda wote.
Ndio, ndio. Mhm.
Yeye anaendelea na maisha yake vizuri tu bila shida.
Mhm.
Wewe ndo unayeshindwa, wewe ndo unayejikwamisha. Ni kama vile umejiwekea kizingiti. Mungu anapotaka kuja kwako kwenye moyo wako, anakuta kuna jiwe zito limekaa pale.
Mhm.
Mbona mtu kabeba watu kibao?
Ndio.
Mbona ana mizigo? Sasa mimi nitapita wapi? Sijui umenielewa.
Mhm.
Ndio maana kitu cha kwanza ukiangalia ukisoma kwenye ile sala ya Baba Yetu ile mbinguni, unasema utusamee makosa yetu kama nasi tunavyowasamea waliotukosea.
Ndio. Mhm.
Kwa hiyo Mungu hawezi kukusamehe kama hujamsamehe jirani yako.
Ndio.
Yaani huwezi kwenda mbele za Mungu ukiwa na uchafu kwenye moyo wako.
Mhm.
Lazima umewasamehe maadui zako. Na moja ya kanuni ambayo ni ngumu na huwa naitafakari kila siku, nasema kwamba adui yako akiwa na njaa mpe chakula, akiwa na maji mpe, akiwa na kiu mpe maji.
Mhm.
Sijui umeelewa?
Mhm. Ndio, ndio.
Wapendeni maadui zenu, yani watendeeni mema. Sijui umeelewa? Kwa nini Mungu hakusema kwamba wachukieni?
Mhm.
Kwa nini hakusema kwamba watendeeni mabaya?
Mhm.
Hakusema hivyo. Kwa nini? Vile ni viwango vya kwenda juu, ni sehemu ambayo inakupandisha juu kwa mafanikio spiritually and physically, kwa sababu once ukiuza hiyo principle ya kimungu umewin maisha, kwa sababu unapotaka kufanikiwa unaenda kudeal na watu, uendi kudili na vitu ambavyo havionekani, unaenda kudili na watu wanaonekana, na utakutana na watu ambao wana tabia tofauti, wana perception tofauti, wana views tofauti, wana mitazamo tofauti.
Ndio. Mhm. Ndio. Mhm. Ndio. Mhm. Mhm.
Kwa hiyo ukishindwa kuishi na aina ya watu wa staili hiyo, ina maana utakuwa ni mtu wa kukwazika, afu utaumia, utatengeneza magonjwa. At the end of the day utakuwa unachukia kila mtu. Kwa hiyo lazima uwe na dhana ya kusamehe na kuachilia, then you move on.
Mhm. Mhm.
Unasamehe, una move, unasamehe, una move.
Ndio.
At the end of the day watu wanakuona, mbona ule kaka yuko hivi, mbona ule dada yuko charming tu, hana shida, hata umfanyie kitu gani. Yaani unajikuta unaishi maisha yenye furaha, yenye amani, yaani ujisikie kama kuna kitu ambacho umepungukiwa.
Mhm.
You see? Kwa sababu una ule upendo wa Mungu umejaa ndani yako.
Mhm.
Kwa sababu ukiwa mtu wa kusamehe na kuachilia, kuna nguvu fulani ya Mungu inakaa ndani yako kukuletea furaha fulani ndani yako, na unajikuta ni mtu ambaye una move kwa haraka.
Mhm. Ndio.
Kuliko ungekaa na vinyongo, uchungu.
Mhm.
Ni mtu ambaye utajikuta kila siku una hasira. Yaani mtu akikunani kidogo tayari umeshalipuka.
Mhm. Yeah. Una mambo mengi umeyaweka.
Yaani mtu akikufanyia hata kwenye mahusiano, mtu anaingia kwenye mahusiano hajamsamehe boyfriend wake au girlfriend wake wa nyuma huko.
Mm. Ndio.
Kwa hiyo akiingia kwenye mahusiano anaingia na yale makosa, anaingia na yale makosa, anaanza kumuelezea sasa Kumpa mtu mpya ambaye amekutana naye.
Anahamisha. Ndio. Mm.
Kwa hiyo ukikutana na mtu wa staili hiyo, rafiki yangu, kwanza badala ya kuenjoy mahusiano unaanza kuganga moyo wa mtu mpaka upone.
Mm. Mm. Yeah. Mm.
You see, ni kitu ambacho ni kwa hiyo ni muhimu sana kusamehe na kuachilia, kwa sababu hata ukija kuingia kwenye mahusiano, kwenye ndoa, silaha ya kwanza kuishi na mtu kwenye ndoa kwa muda mrefu, lazima uwe mtu wa kusamehe.
Ndio. Mm. Ndio.
Ukishindwa kuwa mtu wa kusamehe, ina maana utashindwa kuishi na huyo mtu, kwa hiyo utakwama.
Ndio. Ndio.
Yes, kwa hiyo ndo hivyo.
Simulizi lako ya limenivutia wakati nasoma kitabu chako kwenye ile sura ambayo inazungumzia kusamehe. Naomba nisome hii simulizi hapa. Umeandika kwamba aliyewahi kuwa rais wa Afrika Kusini, Mzee Nelson Mandela aliwahi kupitia kipindi kigumu sana kabla ya kuwa rais wa nchi hiyo, na moja ya vipindi vigumu alivyopitia ni kufungwa jela kwa miaka 27.
Yes, yes, yeah,
Na kipindi yupo gerezani, wale askari walikuwa wakimfanyia dhihaka sana kwa kumtumbukiza kwenye shimo na kumkojolea na kumwambia maneno mabaya ya kwamba hataweza kuja kuongoza nchi ya Afrika Kusini.
yeah,
Lakini wakati anakojolewa, Nelson Mandela alimwambia yule askari ya kwamba siku moja nitaiongoza nchi yangu.
yes,
Na baada ya kutoka gerezani aliwasamehe wote waliomfanyia mabaya yale, na mwishowe alikuja kuiongoza nchi kwa ushindi mkubwa sana. Niliposoma hii simulizi ilinigusa sana.
yes,
Si kwamba sijajua kwamba Nelson Mandela amefungwa muda huo, lakini namna ambavyo ipo na yani kama nikapata nini news mpya.
yes,
Nikaenda kwenye Biblia nikasoma Yesu akiwa msalabani wakati anakaribia kufa, yani hakuwa na kingine cha kufanya isipokuwa ilikuwa tu kumwomba Mungu awasamehe wale watu ambao wamemfanyia kile kitu kibaya.
yes, yeah, yeah,
Na baada ya msamaha ule alikufa, na baada ya kufa akapata ushindi.
yes,
Nikawa na tafakari hivi ushindi wa Yesu pengine haujasababishwa na ule msamaha kama ambavyo ushindi wa Mandela ulivyosababishwa na ule msamaha.
yes.
Msamaha una nguvu gani kwa maisha ya mwanadamu?
Msamaha ni kanuni ya kimungu, cha kwanza.
Ndio, ndio,
Na msamaha ni kama kuachilia yani ni ile hali ya kumwachilia mtu ambaye amekukosea aondoke kwenye moyo wako, kwa sababu mtu anapokukosea direct inaenda kwenye moyo wako, haiendi kwenye mwili, inaenda kuathiri akili, ufahamu wako, inaathiri nafsi, inaathiri moyo wako direct.
ndio, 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 mm,
Kwa hiyo msamaha ni nguvu ya kipekee sana ambayo kila mwanadamu ambaye anataka kufika kwenye destiny au kwenye maono yake lazima awe na hicho kitu kinaitwa msamaha.
ndio, mm, ndio, msamaha, ndio, ndio,
Sio, umenielewa? Na ndio maana kwenye Biblia imesisitiza sana, Yesu mwenyewe alisema pale msalabani ya kwamba Baba, wasamehe kwa sababu hawajui walitendalo.
ndio,
Huwezi kuamini kwamba yani imekuwaje Yesu mwenyewe alisema kwamba wasamehe, na walimpiga, walimchapa mijeledi ya kutosha, walimburuza walivyotaka.
ndio, mhm.
Sasa kwa binadamu sisi ni kitendo ambacho kinakupeleka ngazi nyingine ya mafanikio. Trust me.
Ndio, mhm,
Kwa sababu cha kwanza, nguzo ambayo shetani anaitumia kwa kuwakwamisha wanadamu kwenye mafanikio ambayo Mungu amewaahidia ni wao kushikilia vitu vyenyewe, yani kutokusamehe.
ndio, ndio,
Kwa hiyo wasiposamehe, shetani anatushtaki kwamba anakuja kukuomba kwamba anataka kitu fulani afanikiwe, mbona hajamsamehe mtu fulani, mbona moja mbili tatu.
mhm, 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 mhm,
Shetani huwa anakushtaki, lakini once ukagundua kwamba mbona, ndio maana hata sehemu nyingine kwamba usipeleke sadaka yako mbele kabla hujapatana na mshtaki wako. Sio, umenielewa? Rudi kwanza ukapatane naye, ndipo upeleke sadaka yako.
ndio, kwako, mhm,
Kwa hiyo kusamehe ni kama ibada mbele za Mungu. Unaposamehe ndio unapomruhusu Mungu aje afanye kitu kwenye maisha yako.
mhm.
Kila ambacho alikuwa amekiplani kwenye maisha yako anakuja anakifanya.